Yote nitumie nafasi hii kuweza kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo. Mimi nadhani wengi mnanifahamu, naitwa Gabriel Mwakagenda, ni katibu wa mbunge wa jimbo hili la Rungwe, Mheshimiwa Anthony Mwantona. Takumbuka tulienda Ndwati kule, tulipeleka mifuko ya simenti kwenye ujenzi wa shule yetu ya msingi. Changamoto ni kwamba watoto wetu walikuwa wanatembea umbali mrefu sana. Mheshimiwa mbunge ni mdau wa elimu, kile kitendo kilikuwa kinamkera sana, na ndio maana akaamua kutumia kila njia anayoweza kuifanya ili angalau tuweze kukamilisha ujenzi wa vyumba vyetu vitatu vya madarasa shule ya msingi Ndwati, ili kiwezekana tupunguze umbali wa watoto wetu ambao walikuwa wanasafiri kwenda mbali kutafuta elimu. Baada ya kupata taarifa kupitia kwa mheshimiwa diwani kwamba pale kuna vyumba vitatu vya madarasa na wananchi wakuwa wamechangia nguvu zao, Mheshimiwa mbunge leo amenituma nije nikabidhi bati 162. Hizi bati zinaenda kukamilisha vyumba vitatu vya nini? Vya madarasa. Lazima tuwaambie, tuseme ukweli. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa sana ndani ya nchi yetu. Kwa miaka hiyo minne iliyopita amefanya kazi kubwa sana, na mmesikia huko kwamba Chama cha Mapinduzi kimempitisha tena kuwa mgombea wa nafasi ya urais kupitia CCM kwa uchaguzi mkuu unaokuja mwaka 2025. Sasa haya mambo, anayetoa hela yuko kule yeye Samia. Sawa, huyu diwani akisema kule Ndwati tuna changamoto ya shule, yanafika kwa mbunge, mbunge anasogeza kwenda kwa rais, rais anawezesha. Mnaelewa huo utatu? Huo utatu mtakatifu eh? Mnauelewa eh? Kwa hiyo hao watu wakiwa pamoja, wakishikamana, matokeo yake ndio haya tunayoyaona ya shughuli za kimaendeleo.
Na Wanaisongole kwa jumla. Ndugu katibu wa mbunge, mimi nikushukuru sana kwa niaba ya mheshimiwa mbunge kwa kuja kwa siku ya leo hii kuja kutuletea hizi bati ambazo zinaenda kutimiza ndoto za watu wa Ndwati kuhakikisha kuwa wanakuwa na shule yao, kwa sababu mnafahamu kwamba walikuwa wanatembea kilomita karibu 14 watoto kwenda saba kurudi saba kwenda kuipata shule. Leo hii shule inaenda kukamilika kwenye kijiji ambacho haitaleta adha kwa watu wa Ndwati. Lakini si hivyo tu, naomba nimshukuru mheshimiwa mbunge, kazi alizozifanya ni nyingi sana. Ndugu katibu, nikushukuru pamoja na wewe, naamini unamsukuma mbunge kuja kusaidia kwenye kata. Mheshimiwa mbunge katika kata hii, ndugu wananchi, amefanya kazi kubwa sana, amezungumza pale katibu, lakini ukienda sekondari pale tulipeleka taarifa za kwamba tunahitaji maabara ambayo ilitakiwa wananchi wa kata Isongole tuweze kujenga maabara. Bahati nzuri kupitia mheshimiwa mbunge na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania walitupa milioni 30 ambazo zimeenda kujenga maabara. Lakini pia mbunge huyu tulipomlalamikia, tulikuwa na tatizo la madarasa ambayo ni mwezi huu yamekamilika na sasa watoto wameshaingia. Alitupa fedha shilingi milioni 41. Lakini pia tumeandika kuna bwalo pale liko pale sekondari. Ile bwalo ni kwamba limekaa miaka mingi, wananchi walijitolea kwa nguvu zao, lakini bahati mbaya sana tukawa tumeishia kwa sababu majukumu yalikuwa ni mengi. Leo ile bwalo wametupa milioni 100 ambayo sasa mkienda pale sekondari linajengwa. Kwa maana ni kwamba hizi zote ni juhudi za serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, lakini na mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa mbunge anaijali sana kata yetu. Lakini pia mheshimiwa mbunge huyu huyu Idweli hapa, kama alivyosema katibu, ameleta mifuko ya simenti 50 ambayo ilienda hapo kwa ajili ya kusupport nguvu za wananchi kwa ajili ya kukazia kumalizia madarasa. Lakini pia mheshimiwa mbunge alitupa mifuko 150 kwenda kusupport shule ya Ndwati, ambayo shule ya Ndwati hatukuwa na shule, lakini sasa na hatukuwa hata na cha kuanzia. Alituletea mifuko 150 ambayo imeenda kukamilisha jengo letu lile ambalo likawa ni boma na nguvu za wananchi ambazo wamezifanya. Leo hii mheshimiwa mbunge ametuletea bati za kwenda kukamilisha shule.
Kwa majina naitwa Josephine Joseph, ni afisa mtendaji wa kijiji cha Ndwati. Napenda kumshukuru Mheshimiwa mbunge Anthony Mwantona kwa kutukumbuka ndani ya kijiji cha Ndwati kwa kutuletea maendeleo kwa ujumla wake. Kwanza, kijiji cha Ndwati ni kijiji kongwe, lakini hakina shule wala huduma yoyote ya kijamii. Na hii huduma ya elimu ndio inaingia sasa katika kijiji cha Ndwati.
Kwa maana hiyo shule iliyojengwa Ndwati madarasa matatu ni shule mpya na watoto ndo wanatarajia waanze huko. Tunamshukuru Mheshimiwa mbunge kwa sababu watoto wa Ndwati wanatumia kilomita 7 kutoka kijijini mpaka kufika kijiji cha jirani, kijiji cha Unyamwanga kwa ajili ya kupata huduma ya elimu. Lakini pia napenda kumshukuru Mheshimiwa mbunge kwa heshima na taadhima kwamba ni mwaka jana tumeletewa mifuko ya simenti, mifuko 50 kwa ajili ya kusapoti maendeleo ama kuunga mkono juhudi zinazofanywa na wananchi. Wananchi wa kijiji cha Ndwati wamejichanga, wameweza kufanikiwa kujenga madarasa matatu mpaka wamefikia hatua ya upauaji. Na leo tunashuhudia tunapokea bati kutoka kwa Mheshimiwa mbunge, bati 162 kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa madarasa matatu. Nina uhakika ndani ya wiki ijayo hizi bati tunaenda kufanya upauaji na kukamilisha jengo.
The Green Voice. Yes, we are green.